Wilaya ya Bukombe imeamua kuadhimisha kwa shangwe na tumeona leo tarehe 10 tuanze na jogging ambayo itakuwa ni kuashiria kwenda kwenye kilele cha siku ya mwalimu duniani tarehe 11 kwa upande wa wilaya yetu ya Bukombe. Jogging hii itaanzia hapa tulipo ofisi za mkuu wa wilaya na tutakwenda mpaka kwenye uwanja wa Kilimahewa ambapo tutamalizia pale na mazoezi mepesi. Lakini baada ya hapo tutapata shughuli nyingine, na kesho nitumie fursa hii kualika wananchi wote kushiriki katika viwanja vya shule ya sekondari Ushirombo kwa ajili ya kilele cha siku ya jogging.
Wote mmefika tena mkiwa na hali ya kuweza kuendelea kilomita zingine 5 mbele ya safari. Hongereni sana. Hii ni ishara kubwa kwamba wananchi wetu wengi afya zao ziko vizuri, mheshimiwa. Ndio maana unaona wote wameweza kumaliza. Hata wageni ambao nilitarajia wataishia njiani nimeona wote wamemaliza. Hongereni sana. Nitumie fursa hii kuwaomba wote tuendelee kuwa na utamaduni huu wa kushiriki jogging. Tunao utaratibu wa kuwa na jogging kila siku ya Jumamosi saa 12. Lakini watu wachache sana wanashiriki. Leo mmekuja wengi. Naombeni kuanzia Jumamosi ijayo tujitokeze kama tulivyojitokeza, wote tushiriki kwenye michezo. Tunatambua michezo ni afya, lakini pia michezo inafanya mwili uwe mzuri zaidi, lakini hata akili pia inakuwa iko sharp kushiriki kwenye michezo. Na hii ni sera ya nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe tushiriki wote kwenye jogging kila Jumamosi.
Mazoezi haya yana muhimu kwa afya zetu, lakini pia yanatuweka pamoja kama wanabukombe, yanatufanya tuwe wamoja, tupendane, tuwe na mshikamano.
Wakati mwingi tulikuwa hatufanyi haya mazoezi, lakini kuanzia leo, mfano mimi mwenyewe nitaanza kila Jumamosi kufanya mazoezi haya, maana yanajenga afya, nimejisikia mwepesi na hata na afya ya kutosha sana.
Elimu inabidi itolewe kwa sababu mwanzoni watu walikuwa hawajapata elimu maana ya kwamba faida ya mazoezi ni nini, lakini kadiri elimu itakavyotolewa na watu wapate elimu na faida ya mazoezi, nadhani spiriti ya kuendelea na mazoezi itaongezeka.